Mambo?
Poa sana.
Mm.
Mbona hujalipa pesa ya hii mwezi?
Kwani leo tarehe ngapi?
Si leo ni tarehe 15 na ulifaa kulipa nyumba tarehe 4. Mbona hujalipa pesa ya hii mwezi na ya last month?
Odiwo, bado natafuta pesa, bado natafuta pesa. Ah, Odiwo tu relax tu.
Unata 2 months, 2 months, 2 months hujalipa nyumba kwa nini?
Kwani nyumba nimeishi for how long?
Kwa nini?
Si ni two years.
Unajua mwenye hii nyumba Amerika?
Najua kwa Amerika.
Unajua mwenye hii nyumba Amerika?
Wacha kupiga kelele, hata majirani watasikia sijalipa rent. Ah.
Leta pesa. Ama unitumie ama nikupe namba yako umtumie direct.
Bado sijapewa pesa, bado sijapewa pesa.
Huwezi kuwa 2 months ulipi nyumba kwa nini? Wewe down number 4 wewe ndio unasumbua. Uone hao wamelipa?
Ah, ah, na we si kila siku naendanga kwa Odiero.
Uone Odiera alilipa? Uone Odiera lipa nyumba.
Mi only 2 months na 2 years nishaishi hapa.
Unajui mwenye hii nyumba Amerika?
Only two months.
Mwenye hii nyumba sahii anangoja pesa na ako Amerika.
Odiwo, nimekwambia nalipa. Bado nangoja pesa na natumiwa na be wangu.
Lipa nyumba. Odiwo msichana hajalipa nyumba.
Hajalipa nyumba.
Hujalipa nyumba kwani hao wababa unashinda umeenda kwao kila siku hawana pesa? Si ulipe nyumba, wacha kusumbua watu na rent.
We, issue yako ni gani? Issue yako ni gani Odiero?
Lipa nyumba.
Unabadilisha wababa na uwezi watu kwani uko na wababa wenye hawaendi kazi?
Kuna watu ni walikuja kwa hii landi, wacha kupiga kelele.
Kwani kuna wababa wako unemployed kama mayouth?
Eh.
Una date wababa na wako employed kama mayouth?
Nyamaza, kuna watu wengine wa new hapa kwa hii landi.
Hakuna mambo na watu, wacha kusumbua watu na mambo na rent. Kwani mimi mwenye nalipa mapema mimi ni mjinga?
Kwani the same round umelipa mapema ndio sasa wanatembea tembea na nini?
Hiyo round ingine ulikuwa nikikosa kulipa.
Leta hiyo namba ya mubaba nimpigie simu saa hii akutumie.
Umeng'ara na leta namba ya mbaba mwenye uko naye zua.
Hapana.
Wacha kudate wa baba wako useless bwana.
Ah, atume.
Mimi nakwambia ukweli.
Acha tuwe relax na kulipa do, relax.
Oh.
Bado hajafika 30th.
Utatoa saa hii hata economy ni mbaya, imezuia hao wababa kwa nyumba.
Toa pesa ama ufungiwe nyumba. Don't be cheap madam.
Hata mimi
Wacha kung'ara hivi na uko cheap. Uko na wababa wenye hawana pesa.
hakuna mwenye
Saa hii kila mubaba anashughulika na bibi yake.
wewe ndio unalipianga rent. Au baba ndio wanalipianga rent.
Wacha kukua mtu ovyo ovyo. Wacha kutoa hii nguo yako kwa watu hawana shilingi moja hata zindururu. Sasa hii nyumba ya
We lipa nyumba.
Nyamaza.
1500 inakushinda kulipa.
Utafanya uende nitolee vitu nje.
Utatolewa. Wewe sitaki kukua na wamasikini.
Lipa nyumba.
Utatuambukiza umasikini hapa bwana.
Utaleta umaskini kwa hii ploti na
Kama sisi hatuna wamama na tunaishi na be my wife. Wewe unaambia watu nini?
kama mwenye nyumba ndiye ako US, hapendi
Wewe 8 months haukuwa umelipa nini?
8 months wewe ndio unajo,
umasikini.
Au kulipanga 8 months?
wewe ndio uliumba months ama ni Mungu? Months ni zako ama ni za Mungu?
Ni Odiwo, ni 2 months peke yake, nyamaza.
Unalipa saa ngapi? Unalipa saa ngapi? 2 months ni mingi.
Lipa nyumba, unaongeza umaskini kwa hii plot.
Ni 2 months peke yake.
Odi watu kama hao wamesha bwana.
Utahama.
Tunataka competition bwana. Hao wanaleta competition gani? Kila saa ameleta wababa wengine hapa wanajikuna jikuna kwa choo hapa na hawana pesa. Mbona urisk na mtu hana pesa?
Baba wako anakuja na wababa wako na nyaburugu hapa, nadhani wamechapa.
Wanakuja wana wababa wengine wakikaa kwa choo wanasusu wakilia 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 sijui wako na
Wababa wamechoka.
Acheni tu huyo nini au tu ndio wangu, acheni tu nayo.
Lipa.
Wanalipa nyumba, wacha kuletea watu mdomo.
Nyamaza Odiwo, na kulipa rent.
Unavaa nguo yenye inaonekana mpaka nani na huna pesa.
Na wewe Odiero, nani alileta huyu?
Oh.
Nipigie landlord America.
Hata ulikuwa
Usimpigie.
Nipigie landlord America.
unakuja hata bila bra ati udiwaone. Odi siku hizi amechanuka. Odi siku hizi amechanuka. Unakuja bila bra ati ndio aone akuache. Lipa nyumba, wacha kusumbua watu.
Wacha kupeleka vitu mbio mbio.
Lipa nyumba.
Mbio mbio gani? Umezoea wa baba wenye wanapeleka mbio mbio.
Odiwo, si ndio caretaker.
Mimi ni kijana, mimi ni slow but sure. Acha kuniletea mdomo.
Unalipa saa ngapi msichana? Unalipa saa ngapi?
Do the do before the do does before utolewe nyumba.
Nalipa kesho.
Odiwo.
Kesho saa ngapi?
Kama lipi uniite kibarua tutoe vitu bwana.
Nalipa kesho morning.
Mimi nataka pesa.
Ha?
Nalipa kesho morning, nangoja bei saa hizi. Akiwacheni kupiga kelele hata maybe hata ashapiga simu.
Bei gani? Bwana watu hawezi afford nyumba ya 15, wacha kuita bei au ita burukenge.
Ule
Una date maburukenge.
mzee ulikuja nayo anakaa umbwa haijakula miezi 6, ule ndio una nini?
Wanatembea tembea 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 ni kama wazee wanatembea
Mwambie akulipia hiyo nyumba.
Seriously?
wakijikuna, unakuja hapa nini?
Yaani wageni wangu ndio mnatusi.
Tafuta mzee ako na afya kimfuko na kiroho.
Kiroho na kimwili. Wacha kuleta watu wagonjwa hapa na wakusaidii.
Mtu ni mgonjwa mpaka kwa mfuko.
Mimi unapeleka vitu mbio mbio. Hii maneno si yako, unaleta vitu mbio mbio ndio wanitolee nguo hii.
Gonjwa. Kwenda huko dio. Kama hajatoa pesa, niite kibarua kesho asubuhi tutoe vitu.
Kesho. Odiwo, nakulipa pesa kesho.
Wacha kuniletea mdomo.
Nakulipa pesa kesho.
Isipite kesho, isipite kesho.
Eh, nalipa pesa kesho. Please, nalipa pesa kesho.